Mambo ya kuchukuliwa uwanja wetu wa Jomo Kenyatta International Airport, hiyo ni historia. Wasijaribu tena, hata kama ni ushawishi wa Raila, wasijaribu kuleta hayo maneno because that is a done deal. It will not happen. Tunataka nchi iwe na heshima, ikiwa ni public private partnership, yawe ni mambo ya uwazi, sio mengine wanafanya kichini chini kama ilivyofanyika mambo ya ndani. Mimi na ndugu yangu Eugene tulienda hadi kwa mahakama, na mahakama kabla uamuzi utolewe, Ruto mwenyewe akaondoa ndani. Kwa hivyo hiyo maneno hatutaki tena kama wananchi kuyasikia. There must be other viable investors who can come in and help grow our infrastructure on the basis of public private partnership. Lakini sio watu ambao wameshtakiwa Marekani, huyo ndani akienda Marekani anawekwa korokoroni, alafu huko tunamkaribisha. I say this thing because my brother Eugene had raised the issue. Vile vile Kenyan investors watajaribu na wako tayari wengine kufanya in the area of real estate. Wakenya wana ujuzi na ujasiri mwingi, lakini kulazimishwa mambo ya affordable housing kwa nguvu, Mkamba anasema na aka kaaka bwikia, unajua ikabwikia.